Miguu yangu na ni mwangaza wa njia zangu kila siku ninapotembea na popote nina.
Shalom, shalom, mpendwa msikilizaji wa Okoa FM Radio 106.3. Redio hii inakutangazia kutoka mjini Morogoro, Tanzania. Ni wakati wa kusikiliza kipindi cha neno la Mungu, kipindi kinachoitwa Taa ya Miguu. Hewani utakuwa nami Sabina Geleja, na katika studio hizi niko pamoja na msimamizi wa kipindi hiki Mwinjilisti Godfrey Bakuza. Kwa pamoja tunakualika katika somo la leo linalosema mahesabu ya mawe yanakufungia mbingu yako. Mahesabu ya mawe yanakufungia mbingu yako. Tuombe. Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi na uumbaji wako wote umejaa utukufu wako, na utukufu wako hutampa mtu, maana ni wewe pekee Mungu uliyestahili kuabudiwa na kutukuzwa. Asante kwa ajili ya wakati huu tena. Ninakushukuru kwa kunituma, nami nimeitika nikijua kwamba unafanya kazi pamoja nami. Nena mwenyewe, sauti yako ikasikike masikioni mwetu, ili jina lako litukuzwe katika jina la Yesu. Amina. Mpendwa msikilizaji, ninarudia kichwa cha somo: mahesabu ya mawe yanakufungia mbingu yako. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Maandiko ya msingi kwa ajili ya somo hili ni kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 54 mpaka wa 60. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 54 mpaka wa 60. Katika sehemu hiyo ya Biblia maandiko yanasema, basi waliposikia maneno haya wakachomwa mioyo, wakamsagia meno. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. 56 Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli. Nasi tunajua kwamba huyu Sauli ndiye alikuja kuwa Paulo. Mstari wa 59, wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti, akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akiisha kusema haya, akalala. Na Sauli alikuwa akiona vema kwa kuuawa kwake. Utukufu una Mungu juu mbinguni. Mpendwa msikilizaji, hii habari tuliyosoma inamhusu Stefano.